Viongozi wa Chama cha Mapinduzi CCM Kilolo kizimbani kwa tuhuma za mauaji ya katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM. Kesi ya jinai yenye nambari 34404 ya mwaka 2024 inayowahusisha baadhi ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi CCM imesomwa mbele ya hakimu mkazi Rehema Magagilo na kusimamiwa na mwendesha mashtaka upande wa Jamhuri Sauli Makoli. Imeeleza mahakamani hapo kuwa watuhumiwa walitenda kosa la kumuua Christian Kibiki Novemba 12 mwaka 2024 eneo la Banawanu. Hata hivyo, watuhumiwa hawakutakiwa kujibu chochote kwa kuwa upelelezi wa kesi hiyo bado unaendelea. Kibiki ambaye alikuwa katibu wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Kilolo aliuawa kwa kuchomwa na vitu vyenye ncha kali tumboni kisha kupigwa risasi na watu wasiojulikana. Watuhumiwa wote wamerudishwa rumande na kesi imeahirishwa hadi Januari 7 mwaka 2025 itakaporejea kwa ajili ya kutajwa tena. Ni taarifa kutoka huko Iringa. Hatimaye kesi ya jinai yenye nambari 34404 ya mwaka 2024 inayowahusisha baadhi ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi CCM imesomwa mbele ya hakimu mkazi Rehema Magagilo na kusimamiwa na mwendesha mashtaka upande wa Jamhuri Sauli Makoli. Imeeleza mahakamani hapo kuwa watuhumiwa walitenda kosa la kumuua Christina Mabiki Novemba 12 mwaka 2024 eneo la Banawanu. Hata hivyo, watuhumiwa hawakutakiwa kujibu chochote kwa kuwa upelelezi wa kesi hiyo bado unaendelea. Chama cha ACT Wazalendo chatoa kauli serikali isiingilie eneo la Fungu Mbaraka ni mali ya Zanzibar. Chama cha ACT Wazalendo kimesema kina taarifa kuwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inajiandaa kutangaza utoaji mpya wa leseni kwa vitalu vipya eneo la Ziwa Tanganyika na Bahari ya Hindi, ikiwemo eneo la Fungu Mbaraka na eneo la Bahari Kuu upande wa Zanzibar, ambapo imedai kufanya hivyo ni kuingilia mipaka ya Zanzibar, jambo ambalo ni kinyume na sheria. Chama hicho cha ACT Wazalendo kimesema kuwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar iweke wazi mipaka ya kitaalamu, geographical coordinates, baina ya vitalu vya Zanzibar vitakavyotangazwa block namba 1A, block namba 1B, block namba 1C, block namba 1D, block namba 1E, block namba 1F na block namba 1G. Na vya Tanganyika vitaotegemewa kutangazwa Machi 2025 ambavyo ni block namba 5, block namba 6, block namba 7, block namba 8, block namba 9, block namba 10, block namba 11 na block namba 12. Aidha, chama cha ACT Wazalendo imeitaka serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuacha mara moja mpango huo kwa kuwa eneo hilo ni mali ya Zanzibar. Pia iondoe eneo la Zanzibar katika mpango huo na baadaye wa uchimbaji wa mafuta na gesi ili kuondoa migogoro inayoweza kutokea. Ni taarifa kutoka huko Zanzibar. Hatimaye chama cha ACT Wazalendo kimesema kina taarifa ya kuwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inajiandaa kutangaza utoaji mpya wa leseni kwa vitalu vipya vya eneo la Ziwa Tanganyika na Bahari ya Hindi, ikiwemo eneo la Fungu Baraka ambalo eneo hilo ni mali ya Zanzibar, ambapo imedai kufanya hivyo ni kuingilia mipaka ya Zanzibar, jambo ambalo ni kinyume na sheria. Hatimaye Ezekiel Wenje atoa kauli kama Tundu Lissu akiwa mwenyekiti, mimi siwezi kununa. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Victoria na mtia nia wa nafasi ya umakamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Bara, Ezekiel Wenje akizungumza na wanahabari siku ya tarehe 3 Januari mwaka 2025 jijini Mwanza, ametoa kauli na kusema, mimi leo nichaguliwe kuwa makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, labda Tundu Lissu achaguliwe kuwa mwenyekiti, yaani watu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wapige kula, alafu mimi ninanuna. Lazima niangalie ni namna gani tutatengeneza mahusiano ya kufanya kazi na mwenyekiti wangu. Ni maneno ya Ezekiel Wenje, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Victoria na mtia nia wa nafasi ya umakamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Bara, Ezekiel Wenje. UN yaipongeza Zimbabwe kufuta adhabu ya kifo. Umoja wa Mataifa umeipongeza nchi ya Zimbabwe kwa kuondoa hukumu ya kifo na kuzitaka nchi nyingine Kuchukua hatua sawa na hiyo au angalau kusitisha kwa muda adhabu ya kifo. Mtandao wa DW Swahili umeripoti kuwa Rais wa Zimbabwe Emmerson Mnangagwa amesaini sheria ya kuondoa adhabu ya kifo, hatua inayoashiria adhabu hiyo kwa wafungwa wapatao 60 ambao walihukumiwa kunyongwa. Kamishna mkuu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa Volker Turk amesema anaipongeza hatua ya Rais Mnangagwa kuondoa rasmi adhabu ya kifo. Sheria ya kukomesha adhabu ya kifo nchini Zimbabwe inaeleza kuwa sasa mahakama haiwezi tena kutoa hukumu ya kifo na hukumu zozote za kifo zilizopo lazima zibadilishwe na kuwa kifungo gerezani. Hata hivyo, kipengele kimoja kinasema hatua ya kukomeshwa kwa hukumu ya kifo inaweza kuondolewa wakati wa hali ya hatari inapotokea. Ni taarifa kutoka nchini Zimbabwe. Hatimaye Umoja wa Mataifa umeipongeza Zimbabwe kwa kuondoa hukumu ya kifo na kuzitaka nchi nyingine kuchukua hatua sawa na hiyo au angalau kusitisha kwa muda adhabu ya kifo. Hatimaye kaka wa Tundu Lissu ambana vikali Freeman Mbowe. Kaka wa makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu, Alute Mughwai, amesema anaamini Freeman Mbowe na Tundu Lissu watashiriki kwenye mdahalo wa pamoja ambapo kila mmoja ataeleza sera zake na kujibu maswali yatakayoulizwa. Amesema Freeman Mbowe atatakiwa kuwaeleza wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwamba kwa kipindi cha miaka hii mitano aliyoomba kuchaguliwa tena atafanya nini ambacho hajakifanya kwenye miaka takriban 21 aliyokaa madarakani kama mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye kaka wa makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu, Alute Mughwai, amesema anaamini kuwa Freeman Mbowe na Tundu Lissu watashiriki kwenye mdahalo wa pamoja ambapo kila mmoja ataeleza sera zake za kujibu maswali yatakayoulizwa. Hatimaye ni marufuku kupita flyover kwa kutembea kwa miguu. Wakala wa barabara Tanzania TANROADS imewataka wananchi kuacha kutumia madaraja ya juu maarufu kama flyover isivyotakiwa, kama kupita kwa miguu juu ya madaraja hayo au kupiga picha mnato, yani selfie, kupiga picha za harusi na kufanya mazoezi katika madaraja hayo. Hayo yamesemwa na meneja kitengo cha usalama barabarani kutoka TANROADS makao makuu, Mhandisi George Dafa, akitoa elimu sahihi ya kutumia madaraja hayo kwa watembea kwa miguu na wana michezo. Kuna wengine wanafanya mazoezi kule kwenye madaraja ya juu, ni kujihatarishia maisha yao. Vile vile kuna watu wengine wanafanya mazoezi ya kutembea katika madaraja ya Tanzania, sehemu ya magari yanayopita, ile hairuhusiwi sababu unaweza kupata shida ya kugongwa na gari. Kutokana na sheria hairuhusiwi kufanya mazoezi mule. Utakapokamatwa unatembea katika madaraja ya juu au kupaki gari lako na kupiga selfie, unachukuliwa hatua za kisheria na mujibu wa sheria wa barabara zinavyosema. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye wakala wa barabara Tanzania TANROADS imewataka wananchi kuacha kutumia madaraja ya juu maarufu kama flyover isivyotakiwa, kama kupita kwa miguu juu ya madaraja hayo au kupiga picha mnato, yaani selfie, kupiga picha za harusi na kufanya mazoezi katika madaraja hayo. Polisi aliyeachilia wafungwa 13 akiwa amelewa akamatwa. Afisa wa polisi nchini Zambia Titus Phiri amekamatwa kwa madai ya kuwaachia huru wafungwa zaidi ya 13 ili wakasherehekea usiku wa mwaka mpya aliyakuwa amelewa. Kwa mujibu wa taarifa ya jeshi la polisi la Zambia, Phiri ambaye ni mpelelezi wa ngazi ya inspekta ametuhumiwa kuchukua funguo za seli kwa nguvu akiwa katika hali ya ulevi, kisha kufungua seli ya wanaume na wanawake na kuwaambia watuhumiwa kuwa wako huru kuingia mwaka mpya. Mpaka sasa msako mkali unaendelea kuwatafuta wafungwa 13 waliotoroka, miongoni mwao wakiwa ni wale waliokabiliwa na tuhuma za makosa ya unyang'anyi na mashambulio. Aidha, jeshi la polisi la Zambia limeeleza kuwa linaendelea kushirikiana na maadili ya sheria kuhakikisha kuwa hatua kali zinachukuliwa dhidi ya maafisa wa polisi wanaobainika kutumia vibaya mamlaka yao au kwenda kinyume na sheria. Ni taarifa kutoka nchini Zambia. Hatimaye afisa wa polisi nchini Zambia Titus Phiri amekamatwa kwa madai ya kuwaachia huru wafungwa zaidi ya 13 ili wakasherehekea usiku wa mwaka mpya Aliyakuwa akiwa amelewa.